Kina dada kutoka Tanzania, madada zangu wa TZ, wale wenye mmesafiri mkaenda Europe. Umeenda Europe, umeenda kusoma ama umeenda kufanya kazi. Ujumbe ndio uno nawapatia. Ukifika Europe, umefika Germany, umefika Italy, umefika France, umefika Britain, na kuomba tafuta dada Mkenya ushikane naye hivi. Tafuta dada Mkenya mwaminifu, ufanye urafiki naye. Kama wewe nia yako ya kutoka TZ ni kuingia Europe na kujiendeleza, tafuta Mkenya ndiye awe rafiki yako. Wachana na dada zako wa Tanzania. Kwa nini nakwambia hivi? Kati ya wanawake wote wenye wametoka Afrika, wenye wamekuja Europe, wanawake wa Kenya wana maendeleo haraka tena sana, wana maendeleo zaidi tena sana kuwashinda wote. Mentality ya wanawake wa Kenya ni tofauti compared to na mentality ya wanawake wa Tanzania na mentality ya wanawake wengine wa kutoka hizo nchi zingine za Kiafrika. Hata mentality ya wanawake wa Kenya ni tofauti na mentality ya wanaume wenye wametoka Kenya wenye wamefika Europe. Kama wewe nia yako ni kujiendeleza, tafuta dada Mkenya akuonyeshe venye mwaweza kuendelea, venye waweza kuendelea. Wakenya wako na hustling mentality. Wanawake wa Kenya wako na hustling mentality. Wakiingia tu, wanaingia tu na wanajua wanataka nini. Wanajua wanatafuta nini. Hawaharibu wakati wao kwa watu wenye watawawastia time. Kitu kingine ni kwamba nyinyi wa Tanzania, unfortunately, mapenzi ni kitu muhimu tena sana kwenu. Kila kitu ni mapenzi, mapenzi, mapenzi. Hata ukiona nyimbo zenu nyingi, nyimbo zenu nyingi ni mapenzi. Ukisikia nyimbo nyingi za Wakenya ni about hustling and making life. And that comes with experience. Wanawake wa Kenya wanaendelea haraka tena sana. Kwa hivyo kama wataka kuendelea, wewe ukija, Watanzania ndio fanya urafiki nao, lakini waeke kando. Ikija mambo ya kupanga maisha yako, mambo ya kupanga tofanya nini saizi, shikana na dada Mkenya, endelea. Usitoke huko uje hapa ku waste time. Mapenzi yatakuja baadaye, endelea kwanza. Endelea kwanza. Tafuta Mkenya ufanye urafiki naye.